Tuhuma za ubadhirifu wa manunuzi ya t-shirt za siku ya Mei Mosi kupitia chama cha wafanyakazi wa serikali za mtaa Tanzania. Katibu mkuu leo ameweza kujibu hizo tuhuma ambazo zimeandikwa na gazeti la Jamhuri.
Kitoka tu kwenye gazeti unasema zimepigwa, you are very wrong. Utakuwa nakosea sana. Hii ni taasisi na mifumo yake, ina taratibu zake. Alafu mbaya zaidi, hii ni taasisi ya wanachama. Yaani angalia unapopeleka kwenye gazeti jambo, repercussion yake ni nini? Huko kwa wanachama kuna taharuki. That's not good. Haijalipwa 1.1 billion, haijalipwa hiyo. Kilicholipwa ni 700. Na possibility ya kurecover hiyo hela ipo. Tunachoumia sisi ni kutopata t-shirt nzuri, sio kupoteza hela. Yaani mimi kama kiongozi ninachoumia, au bwana, kwa nini hakutupa t-shirt nzuri? Lakini sio kupoteza hela. Bado sija conclude kwamba hela zimepotea. Kwa sababu taratibu za kurecover zipo, vyombo vya kisheria vipo. Wewe hujaleta kitu ambacho kinatakiwa kitolewe. Sasa ukienda kwa wanachama kama zimepigwa, you are very wrong, very wrong. Angesema wanachama wa TALGWU labda hawakupata t-shirt zilizolengwa. That's fine. Lakini ukija kusema zimepigwa, that's very wrong. Kwa kuzingatia sheria yetu ya kanuni zetu za manunuzi, tender document, yani kitabu kile ambacho mzabuni alikinunua, lakini mkataba tulioingia nao naye yeye mzabuni unazungumza yeye akishindwa kuperform, akishindwa kumeet specification zile ambazo tumekubaliana, anatakiwa taratibu zifuatwe, kwa maana tumenunua kitu ambacho sio tulichokihitaji, fedha hizo zitakuwa zirudi. Kwa hata hizo milioni 700 sio kwamba zimepotea, taratibu zipo zinavyozungumza. Si 1.1 bilioni tulizolipa mpaka sasa ni 700, lakini hata hizo 700 hazijapotea. Kwa ukisema zinapigwa, hapana. Yani hata angesema hiyo sio kwamba 1.1 bilioni, hata angesema hiyo 700 zimepigwa, bado atakuwa anakosea. Na ndio maana vifungu vikawekwa kwenye tenda ile kwamba usipotekeleza kulingana na mkataba huwezi kulipwa kama itakuwa bado hajalipwa. Lakini kama amelipwa kulingana na mkataba, nitakiwa zirudi hizo hela, haziwezi, sio kama zimepotea. Na ndio maana sisi tumechukua hatua kwa hatua kwa kadri tutakaa naye yeye, ikishindikana tutaenda kwenye vyombo vya kisheria, fedha zetu zirudi, kwa sababu hatujatumia t-shirt zake kwa ajili ya Mei Mosi. T-shirt ambayo alisema analeta kwetu sio ambayo ameileta, na kulingana na taratibu zile t-shirt ambayo unataka kusupply unaileta, tunaiangalia. Kwa hiyo unavyoleta zile t-shirt tuna compare hii uliosema unaleta na hizi ulioleta zinafanana, kuna utofauti mkubwa sana. Kwa kimsingi taratibu zitafuatwa. Hata nasema hata kama angesema 700 zimepigwa atakuwa anadanganya. Kwa sababu sisi tuna mechanism ya kurecover hizo fedha. Na kulingana na mkataba na tunatakiwa kwanza tusettle amicably, tuelewane wala tusigombane, kwa sababu mzabuni na anayetoa zabuni natakiwa mmo mahusiano ya kufanikisha jambo ambalo mko nalo. Halikufanikiwa, lazima tukae naye, na tumeshaanza kukaa naye.
Katika hatua nyingine, mkurugenzi huyo amekanusha kwamba ziliandaliwa pesa kwa ajili ya kununua gari mpya Toyota Land Cruiser kwa ajili ya ofisi yake, lakini yeye alikwenda kununua gari la mtumba, yani used, kwa mtu na pesa nyingine akazipiga.
Hivyo taarifa iliyoandikwa katika gazeti la Jamhuri kwamba kuna utata katika ununuzi wa gari la TALGWU umepotosha umma kuhusu ukweli halisi wa swala hilo kama ifuatavyo. Naomba kutoa ufafanuzi kama nyinyi mtaona kweli kuna utata. Madai ya gazeti la Jamhuri kwamba fedha za ununuzi wa gari ya katibu mkuu zilitosha kununua gari jipya, lakini lilinunuliwa gari la mtumba. Sijui hapa nitakuwa naeleweka kwamba yeye alisema kwamba pesa ambazo tumeidhinishiwa na baraza zilitosha kununua gari jipya, lakini sisi kwa maana ofisi yangu sasa ikaenda kununua gari ya mtumba. Huyu bwana ana dhamira mbaya kabisa. Napenda ieleweke kwamba aidha kuhusu fedha zilizonunua gari hiyo kutosha kununua gari jipya ni kwamba kwa aina ya gari ambalo TALGWU Ilipendelea kutumiwa na katibu mkuu ni aina ya Land Cruiser V8. Hivyo fedha hizo hazikuweza kutosha. Yaani hapa niwaambie kwamba hatukuwahi kufikiria kununua gari jipya kwa sababu hatukuwa na uwezo. At that time tunataka kununua gari jipya. Ninachokumbuka ukienda kununua V8 kama ambayo tulitarajia kununua ilikuwa milioni 400. Sisi hatukuwa na uwezo wa kutenga milioni 400, tukaenda tukailipa pale Toyota yote tukapewa gari. Hakuna. Na hatujawahi kununua gari jipya. Mimi tangu niingie ofisini 2016 na hata huko nyuma chama hiki hakijawahi kununua gari jipya. Sasa kama Land Cruiser V8 jipya lilikuwa milioni 400, mimi kama katibu mkuu nitakuwa sina akili kama nitaenda kuweka budget ya milioni, it was 120 I think, 120 kwenye budget. Na tukafikiria kununua hiyo kwa 120 tukashindwa. Kwa sababu at least bei ya chini ilikuwa 180. Tukarudisha kwenda kuomba kibali cha kuongezewa milioni 60 I think. Tukaongezewa milioni 60, tukaenda kununua gari kwa milioni 180. Hivi mwaka 2018 unanunua gari Land Cruiser V8 mpya kwa milioni 180? You can't. Kwa uwezo. Sasa sijajua hata yeye kwa sababu ameandika kule tumenunua 180, lakini sijui hawezi hata kwa labda kuweza kugugu akajua kwa mwaka ule a brand new ya gari ile ninaloliendesha mimi litakiwa kununua shilingi ngapi? Kwa sababu ni vitu vidogo, kwa sababu unajua usiambiwe ukabeba kama ulivyo. Alikuwa na uwezo hata bila kunihoji mimi akasema okay, kweli tumenunua gari ya milioni 180. Akaenda hata kauliza pale Toyota kwamba je, kwa mwaka 2018 gari hii mlikuwa mnauza shilingi ngapi mpya? It was 400 million. Mimi niliweka budget ya 120, bado sokoni nikakosa gari. Nikaenda kuwaomba vikao, vikaniongezea milioni 60, ndio nikaenda kupata gari ya 180. Alafu unawaambia umma kwamba hiyo 180 iliweza kununua gari jipya. Tujitathmini sana waandishi. Mna role kubwa sana kwenye jamii. Mna role kubwa sana kwenye jamii. Hatuwezi kufanya kazi namna hii kwa lengo tu labda nataka nimchafue Mtima. That's very bad. Hatukuwahi kudhamiria sisi kununua gari jipya, na chama hiki hakijawahi tangu kianze kudhamiria kununua gari jipya, kwa sababu sisi sio serikali na kanuni zetu hazitulazimishi kununua gari jipya. Tunaweza tukanunua jipya, tunaweza tukanunua lisilonunua, lakini kulingana na uwezo wa chama hatuwezi. Hatujawahi kufikia hapo kutenga milioni 400. Na niwaambie, ukisema kwamba uende ukanunue Toyota, manake you have to pay 100, 400 million ndio akupe gari. Hata hiyo 180 sisi hatu